Walifika katika kijiji hiki siku moja kabla ya harusi, huku wanakijiji wakiwa na furaha kubwa, maana kijana wao anaoa. Ndugu kutoka vijiji vyote walifika na zawadi kichwani, huu ukiwa utaratibu wa jamii za Tanganyika katika kijiji hiki kilichokuwa na milima na mabonde, huku milimani kukiwa na baridi kali, wakati bondeni kukiwa na joto. Historia ya kijiji hiki ilidokeza kuwa kilikuwa njia ya wamishonari wa kwanza kufika Tanganyika, huku Wakristo wakiwa na makanisa kadhaa na kukiwa na msikiti mmoja tu. Siku ya harusi ilifika, ndoa ilifungwa vizuri kanisani, huku kasisi akihubiri vizuri, nazo familia za pande zote mbili zikishangilia, wa kikeni binti yao kaolewa, wa kiumeni kijana wao kaoa.
Nuhu mtu wa Mungu,
Alitengeneza safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake.
amani, amani, amani. Nukaambiwa na Bwana Mungu, kwani
Tengeneza safina sababu ya watu wamenitendea maovu.
Nuhu mtu wa Mungu,
Alitengeneza safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake.
Nukaambiwa na Bwana Mungu, kwa sababu
Tengeneza safina sababu ya watu wamenitendea maovu.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa.
Nazo chemchem za maji zilifunguliwa, maji yalijaa kila sehemu ya nchi.
Hizo ndipo
Mara baada ya ibada harusi, sherehe kubwa ilifanyika uwanja mkubwa, huku bwana na bibi harusi wakipewa zawadi nyingi, ambapo sherehe iliyotumia karibu saa 6, huku saa 3 pekee zilitumika kupokea zawadi. Zawadi zilikusanywa vizuri na kurudishwa nyumba mpya ambapo bwana na bibi harusi pamoja na wasimamizi wao walilala. Chakula cha usiku kililika, na kisha nyumba hii kubwa kulikuwa na vyumba kadhaa, huku vyumba viwili, kimoja walilala wasimamizi na kisha chumba kingine kulala bwana na bibi harusi.
e Baba Nuhu yangamia Nuhu, nasi watu wa leo
Mwokozi Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia,
asitukute tukiwa bado kwenda naye,
hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao yale ya milele.
nasi watu wa leo
Jiweke tayari kumlaki Mwokozi Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia.
asitukute tukiwa bado kwenda naye.
Hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao yale ya milele.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
Tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa.
Nazo chemchem za maji zilifunguliwa, maji yalijaa kila sehemu ya nchi.
Hizo ndipo wakaanza kulia wakisema, Nuhu tufungulie, kwani Nuhu tufungulie, kwani ndege nayo mali vyote vyangamia. Baba Nuhu.
Usiku kulikuwa kimya, japokuwa mbali ilisikika sauti ya mnadi sala wa dini ya Kiislamu kwa sala insha.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Milio ya wanyama ilisikika, ambapo wanakijiji hawa wakulima na wafugaji, kuku, bata, kanga, ng'ombe na mbuzi na nguruwe, ilisikika milio yao. Ndani ya nyumba hii usiku ilikuwa kimya, labda wadudu waliousindikiza usiku huu wafungate ambao waliweza kupenya katika madirisha ya makazi haya na kuwashangilia maharusi hawa mithili ya nyimbo za harusi za Mbaraka Mwinshehe wa Morogoro Jazz.
Hakuwa na wasiwasi, unaniweka roho juu, imani nawe imeshanitoka. Wanitia mashaka, hakuwa na wasiwasi, unaniweka roho juu, imani nawe imeshanitoka.
Kwa kuwa ulikuwa mji wa baridi, msimuliaji anadai kuwa yeye alilala fofofo na kujifunika blanketi kubwa, na majira ya saa 10 alfajiri ilisikika sauti ya akina mama kama 10 wakipiga hodi na wakitaja jina la mke wa msimamizi wa harusi. Aliamka kitandani na kwenda kuwasikiliza. Msimamizi wa harusi mwanaume hajui mkewe akaitiwa nini, akangoja kama dakika 16 kimya, lakini baada ya dakika 4 baadaye mkewe akarudi akamuuliza, uko uliitiwa nini asubuhi yote hii? Kwa utaratibu wa mila zetu, usiku baada ya harusi, bibi harusi hutakiwa kukabidhi shuka waliolalia na leso ili taratibu zingine za mila zifanyike. Sasa tumegonga mlango, haujafunguliwa hadi sasa. Nimewaomba wanipe dakika 15, wakati mimi nagonga mara ya pili, nimekuja hapa kuvaa vizuri ili nirudi huko. Kweli huyu mama msimamizi alivaa nguo zake na kurudi kugonga. Mlango ukafunguliwa vizuri, kisha akaeleza alichotumwa. Ndani ya chumba hiki leso na shuka zikakabidhiwa kwa mama huyu na yeye kutoka. Kwanza akarudi kwa mumewe na kumweleza amekabidhiwa vifaa hivyo, lakini vinavyoonekana hii shuka na leso harusi hii haijajibu. Leso hii na shuka ilipaswa kuonekana na damu ili niwakabidhi hawa kina mama vifaa vyao waendelee na taratibu zao. Nimewauliza sasa mimi najibu nini? Wao hawana majibu. Sasa mume wangu, wewe msimamizi mwenzangu, nitajibu nini kwa mabibi hawa? Wasimamizi wa harusi walidhani kusimamia harusi ni kukaa mbele kanisani. Kusimamia harusi sio kwenda pikniki. Kumbe katika mila la kabila hili la Tanganyika kazi ilikuwa nzito. Mabibi na mabibi wa Tanganyika wakarudi na kupiga hodi chumba walimo wasimamizi. Gongo gongo gongo, wakajibiwa karibuni. Msimamizi mwanamke akatoka akakabidhi vifaa vile. Huyu msimamizi wa kike akasema, ndoa hii jamani haijajibu. Hata nilipouliza majibu najibu nini, hawakuwa na majibu. Pengine bwana harusi aliitoa bikira hii zamani. Wale mabibi wakawa wanatoa maneno makali na matusi kedekede, wakatupa chini shuka na leso nyeupe na kwenda zao nje. Mabibi wengine wakawa wanalia kimya kimya wakitoka nje. Bwana harusi na bibi harusi wamejifungia chumbani kimya kama wapo. Msimamizi wa kike akaokoa jazi, akaokota shuka na leso na kugonga chumba cha maharusi na kuwakabidhi, na yeye kurudi chumbani kwa msimamizi wa kiume. Huyu mama msimamizi akasema maneno haya: kwa mujibu wa mila ya kabila hili, kama ile shuka na leso zingekuwa na damu, maana yake bibi harusi alikuwa na bikira. Hivyo basi bibi harusi angepewa zawadi nyingi na kukicha kungeendelea na sherehe, kwa kuwa bikira imepatikana, lakini sasa haijapatikana. Hili likiwa jambo kama nuksi kwao, ndio maana kila mmoja anarudi kwake kimya kimya. Msimamizi mwanaume akauliza, uliwajibu nini? Alijibu kuwa niliwaambia ndoa haijajibu, pengine bwana harusi ndiyo aliyeondoa bikira hiyo siku nyingi. Jamaa akauliza, walijibu nini? Yaliwatoka matusi mengi kwa bibi harusi na mama yake ambaye alikuwepo hapo hapo, wakisema, mama huyu mpumbavu, kwa nini hakumkagua bintiye kabla ya harusi? Wasimamizi wa harusi hii na wao waliamka alfajiri hiyo hiyo na kufungasha vilivyo vyao kurudi nyumbani kwao.
Baby, I know the story.
I've seen the picture, it's written all over your face. Tell me, what's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me. Baby, you should have called me when you were lonely, when you needed me to be there. Sadly, you never gave me too many chances to show you how much I care. Ooh, should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Jamii hii iliandaa sherehe yao vizuri, lakini bibi harusi inaonekana aliwaangusha, maana ushahidi wa bikira kutolewa siku hiyo haukuonekana, sio kwa leso wala kwa shuka nyeupe kitandani. Bibi harusi alishakula harusi siku nyingi na haikufahamika alikula na nani. Msimamizi wa hii harusi wa kike aliokoa jahazi kwa kuyapoza machungu ya jamii kwa kusema maneno haya, ndoa haijajibu. Na pengine bwana harusi aliondoa bikira hii siku nyingi. Jamii ya kijiji kimoja cha Tanganyika ina dini zote, Ukristo, Uislamu hadi dini za kitamaduni, ikifuata tamaduni zake vizuri vizuri sana, lakini kupatikana bikira imekuwa taabu, huku jamii hii ikikasirika, ambapo harusi sasa inakuwa msiba. Je, nani atasaidia jamii kuipata bikira iliyopotea? Je, dini au tamaduni? Kwa nini bikira zinapotea kabla ya harusi?
And the first time you touched me, I felt love. And after all this time, you're still the one I love. Yeah. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight.
MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya yaitwaje? Ndoa hii haijajibu au bikira zinazopotea kabla ya harusi? MwAnA kWeTu anachagua bikira zinazopotea kabla ya harusi.
China pays 39 million and we pay 500 million, and China's a bigger country. It seemed a little unfair to me.
At us holding on. We're still together, still going.
Makala ya MwAnA kWeTu ameyatayarisha maalum kama zawadi ya mwaka mpya ule mwaka wa 2026 kwa Rais wa Marekani Donald Trump. Naomba makala haya afikishiwe kiongozi huyu. Jina langu ni Adeladius Makwega.
Kutakia siku njema.
You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. Yeah, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Oh yeah, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby.